Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Benki.
Naam, ni kusalimu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni kusalimu mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chako pendwa cha Wekeza Tanzania na ufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Hii ni TBC1, ukweli na uhakika kwenye Wekeza Tanzania. Upo nami Vumilia Mwasha na bado tunapewa jeuri kwenda maeneo mbalimbali na kuonyesha shughuli mbalimbali za wawekezaji na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Benki, ambapo kwa wewe mwekezaji ambaye umekwama mtaji, Azania Benki ipo kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unapata mtaji na unawekeza. Na lingine ambalo Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, wakati mwingine kuangazia mambo yanavyotendeka hasa kwa wale ambao ni watekelezaji sera. Tunakuja kuangazia ni kwa kiasi gani zile faida au vivutio vinavyotolewa na kituo cha uwekezaji nchini TIC kwa wawekezaji wa ndani vinawasaidia kwa wao kuendelea kukuza uwekezaji wao. Kwa hiyo hii leo tupo ndani ya Dodoma na karibu kwenye Wekeza Tanzania, na leo nipo kwenye kiwanda cha kutengeneza mvinyo wine, kiwanda cha Alco Vintage Limited ambacho ni kiwanda kinachomilikiwa na wazawa. Najua ushaona waini mbalimbali, tutakutajia wanatengeneza waini gani, lakini hebu tuone fursa. 90% mtazamaji wa Wekeza Tanzania za waini tunaagiza kutoka nje ya nchi, lakini kwa Tanzania tuna malighafi za kuzalisha mvinyo kwa maana ya waini. Tumekuja kupata uzoefu kutoka kwa wawekezaji wa ndani, kwa kiasi gani Watanzania wanaweza wakachangamkia soko lililopo ili wao wenyewe waanze kuzalisha waini wakizi soko la ndani, lakini hata kwa hapo baadaye waweze kusafirisha nje ya nchi na tukapata fedha za kigeni, lakini pia kwa upande wa kuongeza ajira. Na hii leo tunaye mwenyeji wetu ambaye tutaonana naye kabla hatujaingia ndani kabisa na kuzungumza. Uhali gani?
Karibu sana mtangazaji.
Asante, habari ya leo?
Nzuri, habari za huko?
Safi. Wewe ndio Bwana Alfred Mushaki, mmoja wa wamiliki wa kiwanda hiki cha Alco Vintage Limited.
Mimi naitwa sawa kabisa. Ndio, ndio. Ndio kabisa. Karibu sana mtangazaji.
Asante. Ujue bwana, nyie mnajulikana zaidi. Ujue mtu akiona Dompo, ndio anasema Dompo ile Dodoma, lakini kwa maana ya kiwanda kujulikana kama jina la Alco Vintage hawajazoea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sisi tunaitwa Alco Vintages Company Limited, ambacho ni kiwanda mahususi kwa ajili ya kununua zabibu, kusindika, kufunga na kuuza hiyo wine. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Kingine ambacho kilivutia Wekeza Tanzania kuja kuona uwekezaji ambao umefanywa na hapa Dodoma hasa kwa upande wa mvinyo ni kuona kwamba kiwanda hiki kinamilikiwa na wazao. Mpo wangapi?
Kweli kabisa, hiki kiwanda cha Alco Vintages kinamilikiwa na Watanzania halisi ambao kutoka kama wakurugenzi watatu. Kuna mkurugenzi mkuu ndugu Archard Kato na wakurugenzi wengine wawili ambao ni mimi Alfred Mshaki na Elida Busheji.
Alfred Mushaki.
Yeah.
Kwenye umiliki huo asilimia ngapi ngapi?
Asilimia zinatofautiana na ndio maana utasikia kuna mkurugenzi mkuu na kuna wakurugenzi. Ili kusudi tutengeneze uhalisia nani atakuwa mkubwa wenu katika kuendesha biashara hiyo. Ndio, ndio.
Lakini inabaki pale pale kwamba wamiliki ni Watanzania.
Ni Watanzania.
Hivi kiwanda kimeanza mwaka gani?
Yeah. Kiwanda chetu rasmi kilisajiliwa mwaka 2007 tukaanza kuzalisha, lakini tulianzisha katika kiwango cha chini sana tukiwa kwenye mtaji ambao ni wa lazima wa bilioni 1. Naona tukaenda taratibu, lakini mwaka 2008 tukawa tumejisajili na TIC, Tanzania Investment Center, kwa lengo la kuweza kuagiza vifaa kutoka nje tupate unafuu wa kodi. Na kama unavyojua kilimo cha zabibu hapa Tanzania kimekuwa muda mrefu, lakini kwa sababu tulikosa teknolojia nzuri kwa maana ya machines na vifaa vyake muhimu katika utengenezaji wa mvinyo, tukawa tunalazimika kuagiza vifaa kutoka kwa wenzetu kule Ulaya ambao walikuwa na uzoefu wa kutosha katika utengenezaji wa mvinyo. Lakini bei za kule inawezekana sio kubwa sana, lakini tukawa tuna hali ya ugumu katika kodi na uwezo wetu kama tulivyokuwa tumeanza hivi. Kwa hiyo tukajiunga na TIC na TIC Brazil wakatupokea, lakini wakati ule bado tulikuwa tujapata miundombinu mizuri ya mawasiliano na TIC. Kwa hiyo kulikuwa kuna ucheleweshaji, lakini tulisaidiwa kwa kiwango chake, tukaagiza baadhi ya vifaa.
Tukapata mkopo kutoka benki na tukaweza kuongeza uwezo wetu na tukaendelea taratibu hivyo hivyo, na tukawa tunaendelea kupata mikopo kutoka katika benki mbalimbali na hata Azania Benki tukapata mkopo na umetusaidia, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeweza kufikia mwaka 2024 katika hesabu zetu tuko kwenye mtaji wa bilioni 8.
Mtaji wa bilioni 8. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama mwenyewe anavyosema Alfred amewezeshwa pia na Azania Bank. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani benki yako ya kizalendo ya Azania inawawezesha wawekezaji wa ndani kwa ajili ya kukuza mitaji yao. Hivi sasa hivi mko kwa hiyo tunasema thamani yenu ya uwekezaji ni bilioni 8.
Ni bilioni 8, ndio.
Kwa mwekezaji wa ndani bwana amewekeza bilioni 8, ni hatua kubwa.
Asante, asante.
Wakati unasema kwamba kuna mahali nilikuwa nasoma kwamba mlianza kama nyumbani tu hivi. Mlianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Ya Kaisto, kwa kweli kama tungeweza kuangalia, maana nimekwambia tumesajiliwa mwaka 2008, lakini ukuja kufikia hapo tulianza na hela ndogo sana sana. Nikikwambia tumeanza na milioni 50 ndio ilikuwa, lakini discipline kwa maana kuwa waaminifu katika kujikita kwenye tunataka kutaka kufanya malengo yetu, tuliweza kutoka pale kufika kwenye kiwango nilichokuambia cha bilioni 1. Alafu ndo tukaendelea kufika bilioni 8 hapa tunapoongea mwaka wa 2024 mpaka 25.
Sawa.
Ndio.
Kuna mchango mkubwa sana unazungumzia hapa wa kituo cha uwekezaji nchini TIC kwa upande wa vivutio, kwamba mnasema ndio imewasaidia sana mkafika hapa mlipo.
Ndio.
Vivutio hivyo ni vipi?
Kwa kweli vivutio kwanza, baada ya kuwa tumepata hiyo certificate au cheti, imetuwezesha kuhakikisha kwamba tunapata unafuu wa baadhi ya kodi ambayo tunatakiwa tulipie katika vifaa tunavyoagiza kutoka nje. Kama nilivyotangulia kusema kwamba asilimia zaidi ya 70 ili uweze kukamilisha uzalishaji wa waini unaagiza vifaa kutoka nje. Kwa hiyo ukiangalia kama vifaa vya mashine peke yake na matenki ya kuweza kuhifadhia peke yake, kama ni kulipia kodi tusingeweza kuweza. Lakini serikali kupitia serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wameweza kuona umuhimu wa wawekezaji wa ndani especially wa Tanzania. Japo naamini kabisa serikali inaendelea kuleta kasi ya kuweka uwekezaji hata watu kutoka nje, lakini naongelea kwa upande wa Tanzania sisi, kwa kweli serikali inatujali sana.
Mr. Alfred, mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao tulikuwa tunajua mnazalisha dompo tu.
Aha.
Lakini wewe unasema mnazalisha mambo lukuki. Hebu tuende utuonyeshe kabla hatujaenda kiwandani.
Asante sana, karibu sana, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ehe, hivi kwa mfano product, mna product kama ngapi?
Tuna product karibu 8 au zaidi kidogo. Tulianza na product 2, Dompo na Alta. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tunazo product 8.
Hii nimecheka hii Alta unaosema. Twende ukatuonyeshe.
Asante, karibu.
Nimecheka hii Alta tunasemaga ule mvinyo wa chakula cha.
Yeah. Ndugu mtangazaji, unaziona hapa, unaweza kuona kama ni product nyingi sana, lakini zote zinatokana na product 8 ambazo ziko kwenye ujazo tofauti tofauti na style tofauti tofauti.
Product 8. Ya, ngoja kwanza. Tunaposema product 8 unamaanisha kwamba mvinyo wa aina tofauti 8.
Ya mvinyo wa aina tofauti 8, lakini ambao umetokana na aina tatu ya style ya wine ya zabibu. Kwa mfano zabibu zinazolimwa hapa Tanzania Dodoma ni nyekundu na nyeupe. Sasa nyekundu na nyeupe hiyo inaweza ikakuletea aina nyingi ya wine kadri unavyohitaji wewe. Ni kama mapishi yote yale, unataka kutengeneza style gani ya chakula chako.
Ya chakula kama maharage ambapo unaweza ukayafanya fanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na ukayaita jina mbalimbali. Kwa hiyo nazungumzia hilo kwa maana kwamba tuna product 8 lakini zenye aina tofauti tofauti kuanzia kwenye ujazo na packing.
Sawa sawa. 8. Sasa kwa nini Dompo ni maarufu sana kuliko nyingine zote?
Yeah. Dompo ni maarufu kwa sababu katika wine ambayo ilikuwa ya kwanza na ikabeba jina la kiwanda chetu ni Dompo. Kwa hiyo watu baada ya kuita Aliko Vintages wakawa wanaita Dompo Dompo Dompo. Ni kwa sababu ndio wine ambayo ilichomoza mara kwanza na kuonekana ni wine nzuri zaidi. Ndio, ndio.
Na gharama yake pia tukiri sio kubwa sana.
Ya, na kwa sababu hizi wine za Watanzania na lengo ni kwamba kila Mtanzania aweze kujivunia kinachozalishwa ndani ya nchi yake. Kwa hiyo Dompo bei yake ni ya kawaida sana. Ila kadri tulivyoendelea tulijaribu kufanya utafiti na tukaona Watanzania wanahitaji wine kweli wanazipenda. Na katika hilo kila mtu anakuja na kuuliza aina fulani ya wine. Kwa hiyo tukaamua kuwatafuta wataalamu. Na sisi ndani ya wakurugenzi kuna watu wanaenda kusomea utaalamu wa utengenezaji mvinyo. Mkurugenzi wetu mkuu amekaa Ujerumani muda mrefu, amekaa Thailand, anajifunza masuala ya wine. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kutengeneza aina mbalimbali za wine ili kila mtu kumpa nafasi ya kuchagua anachokihitaji kwa mapenzi yake na utashi wake.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Na si mchezo. Sikujua kama Image, tunaita image, tunaita image.
Ya, ni Image au Image.
Image. Ehe. Sikujua kama nyinyi ndio mnatengeneza. Hili mtazamaji wa Wekeza Tanzania nikiri umuhimu sasa wa kujua viwanda vyetu.
Ya, kwa kweli hiyo Image ni waini yetu na ni product ya tatu baada ya kutoka Dompo, Alta na Image.
Kwa hiyo twende sasa kwa mtiririko. Kwa hiyo mna Dompo.
Aha, tunazo hizo kama nilivyokuambia, tunayo Dompo hiyo ambayo inatubeba kwa jumla. Tunayo Alta ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya makanisani. Tunayo Sawa.
Alta hiyo maarufu sana.
Tunayo St. Mary ambayo ni semi sweet. Tunayo ni natural hiyo. Alafu tunayo For You.
Hivi unaposema natural unamaanisha nini?
Tunapozungumza natural, yeah,
Unajua hiki kipindi cha Wekeza Tanzania leo bwana, mbali ya kwamba tunaonesha uwekezaji wa ndani na kuwapa kwa undani, kina mvuto wa aina yake kwa maana mbili.
ni kweli.
Kuwatangazia watu fursa ya kuwekeza kwenye uzalishaji wa mvinyo namba moja, lakini pia kwa wale wapenzi wa mvinyo, ujue mvinyo mwingi tunaagiza nje ya nchi.
Sawa sawa.
Kuna mwingine akionaga huu mvinyo umetengenezwa sehemu fulani, yeye ndo anataka tu ule utengenezwa, akishaona tu jina, wakati mwingine anaangalia tu umetengenezwa wapi yeye. Kwa hiyo kuna wale wapenzi wa mvinyo, tuwaambie mvinyo ambao tunao hapa nchini Tanzania, na kikubwa kingine fursa kwa wale wauzaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo tumeshafika namba 3, ehe.
Asante sana mtangazaji.
Kwa hiyo ueleze na kama ni dry au sweet na mambo kama hayo.
Tunapozungumza natural, maana yake ni ile utamu asilia ambao unapokula tunda la zabibu unasikia lililoiva kwenye kiwango kinachotakiwa, unasikia ule utamu.
Ehe.
Ule utamu ndio unakwenda sambamba mpaka kwenye wine unainywa ile. Yaani ule utamu uliomo ni asilia ambao haujaongezwa kitu chochote kile. Na ndugu mtangazaji, utambue wine katika uhalisia wake haitengenezwi na kitu chochote kile zaidi ya ile juisi yenyewe inayotokana na zabibu. Kwa hiyo ule utamu unaosikia kwenye tunda ndio utamu ambao nauongelea kwenye St. Mary na For You ya zaidi. Sawa.
Kwa hiyo St. Mary leo utanipa ili mimi nikaone huo utamu unacho.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Sawa, tumeshafika 3.
Tumefika tatu.
Umetaja nyingine For You hapa.
Ehe, For You tunakuja Image hapo. Sasa Image unaweza ukaikuta iko kwenye Image Sweet Fortified ambaye ni ujazo mdogo, lakini ukuta kwenye Image Dry. Inaweza ziko kama tatu hapo kwa sababu kuna red na white, kwa maana nyekundu na nyeupe. Lakini tuna the Rosa and the Unicorn ambaye ni white na red. Ehe, alafu ndio hiyo hapo the Unicorn.
Hii ndio hii hapa. The Roaster.
Ehe.
Tofauti yake ni nini?
Historia ya hii waini imeandikwa hapo nyuma ya chupa yenyewe, lakini ni kwamba ni Mtanzania na mzungu mmoja walikutana wakashia mawazo, ambaye Mtanzania huyo ndio mkurugenzi wetu mkuu Mr. Archard Kato, wakafikiria namna gani wanaweza kaibua waini ambayo italeta historia kwamba watu wawili walikutana wakatengeneza kitu fulani kinaitwa the Rooster and the Unicorn.
Ah, where two worlds meet.
Ehe, yeah. Ndio.
Sasa ni huyo ni wa kike wa kiume na wa kiume au wote ni wa kiume?
Wote ni wa kiume. Wote ni wa kiume.
Kwa sababu hizi hadithi za waini na waini zina hadithi nyingi.
Lakini uzuri wote ni wataalamu wa utengenezaji mvinyo. Kwa hiyo ukiangalia hiyo waini bei yake iko tofauti na ya Dompo. Na hiyo ni kwa sababu ya kile kilichoingia ndani katika utaalamu wao. Ndio.
Safi kabisa. Ehe, nyingine?
Nyingine ni ile Climax ambayo ni sparkling. Ni sparkling, sio wine ila ni kama mfano wa champagne. Lakini watu wanapenda kunywa sparkling juice. Ndio.
Ehe. Nyingine au tushamaliza?
Nyingine ni Orchard. Hii Orchard na imezinduliwa mwaka jana mwezi wa 7.
Hii ndio ile expensive.
Tarehe 5. Ya, si express message kwa sababu wanainunua
Hata package yake mkurugenzi imesimama.
ni kweli. Kwa hiyo hii bei yake ni shilingi 70,000 bei ya kiwandani. Lakini yote hayo ufikirie mtangazaji, kuna waini ya shilingi 1500, kuna waini ya shilingi 1500, kuna waini ya shilingi 25,000, lakini kuna waini ya 70,000. Yote tulifanya hivyo kulingana na soko lenyewe linachotuhitaji kufanya.
Navuta.
Ndio.
Sawa, mfano kama hii inakuambia Classic Reserved to 2022.
Exactly. Hiyo maana yake ile zabibu iliyotengeneza hiyo wine ilizalishwa kutoka kule shambani mwaka huo.
Ehe.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2022 kuja kufika 2024 na ikaweza kuingia kwenye chupa na ikauzwa, inakuwa imeiva kwenye kiwango tofauti na imetengenezwa kwenye design tofauti. Maana yake maonjo yanaweza kidogo yaka tofauti na wine nyingine yote. Kwa yule ambaye anajua wine hakitesi, anajua kwamba inastahili kuuzwa kwa bei hiyo.
Hebu tueleze Mr. Alfred, hali ya soko ikoje?
Ndugu mtangazaji, hali ya soko sio mbaya sana. Na tunavyoongea mpaka sasa hivi tuna katika soko la Afrika Mashariki, hizo nchi zote tumeshazungukia na tumeweza kuwa na wateja pale Kenya, kuwa na wateja Uganda, Rwanda na Burundi, Sudani, hata Zambia. Na mwenzangu tunavyoongea sasa hivi yuko Uganda kwa ajili ya kuja kwenye makubaliano na serikali ya kule ili tuweze kuwekeza zaidi kule ili tupate soko la kutosha, kuwa tunachukua waini kutoka huko mpaka waini tunaenda kuchanganya wao kule kule ili tuweze kuzalisha waini ambayo itakuwa inakidhi kupunguza soko la demand ya zabibu Tanzania kwenda nchi jirani.
Ah, okay.
Yeah.
Na ni kwa kiasi gani soko la ndani?
Soko la ndani tunaweza kusema lina contribute asilimia 55 Kwetu sisi.
Kwenu nyie?
Kwa maana unaweza ukaona basi ushindani ukoje. Tunapozungumza 55 ni kutokana na ubora tulionao sisi katika waini yetu. Otherwise tunaweza tu tunaichukua asilimia 80 au 90.
Kabisa.
Asante sana.
Sawa sawa. Na ni somo zuri. Kwa hiyo ina maana kwamba bado fursa zipo za kuwekeza kwenye viwanda vya mvinyo.
Fursa zipo, na kwa kulitambua hilo sisi kama Alco Vintages tuliona tusiwe na monotony katika swala la utengenezaji mvinyo. Kwa hiyo tukawa tuko karibu na wakulima, tukawaambia waandae vikundi vyao, tuwawezeshe, na tunafanya hivyo. Then ndani ya wao wenyewe watokee watu waanzishe viwanda vidogo vidogo waweze kusindika hizo waini zao, na wakishafanya hivyo tutakuwa tumepunguza ile hali ya kukosekana kwa soko la zabibu kuuza. Sisi tutakuwa tunanunua hata tunanunua zabibu kidogo, lakini tunanunua waini yao iliyokwisha sindikwa tayari. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia wao wakulima kupata urahisi wa soko lao kupitia kwenye fresh grapes, lakini na processed grape kwa kwenye juice.
Hivi hali ya upatikanaji wa malighafi ukoje? Na tofauti kwenye swala la malighafi bwana, kuna swala pia la ubora umeanza unakuwa mgogoro sana.
Yes, ni muhimu sana. Na kwa kutambua hilo, mtangazaji, tunapokuwa tunaanzisha vikundi kwa ajili ya kusindika wenyewe, ni lazima wawe kwenye usimamizi wa karibu na sisi Alco Vintage, kwa sababu tayari sisi tuna wataalamu ambao tumewapeleka nje, tumewasomesha kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata ubora kukidhi viwango, tutengeneze wine iliyo bora zaidi, tuingie kwenye ushindani.
Hilo likoje?
Ndio.
Kwa hiyo mnalima wenyewe au mnalima nao? Nyewe mna mashamba?
Sisi wakulima ndio wana mashamba yao, lakini wanakuwa chini ya usimamizi wetu kwa kutumia taasisi za serikali kama TARI pamoja na wataalamu kutoka nje kuja kuwasaidia kuwaelimisha namna ya kusimamia mashamba yao ili siku ya siku wazalishe zabibu zenye kukidhi viwango na hatimaye tuzalishe waini iliyo bora na nzuri zaidi.
Mr. Alfred, tunazungumzia uwekezaji wa bilioni 8 kwa Tanzania, kwa kweli ni uwekezaji mkubwa. Upande wa ajira mmegusa nchi kwa kiasi gani?
Tuna wafanyakazi 100. Wafanyakazi 100 ambao walioajiriwa ni wafanyakazi 60 na wale ambao wanakuja kwa msimu lakini wanajua kazi yao ni wafanyakazi wanaokuwa wanakwenda 40, 40 na kitu. Zote hizo ni effect katika ajira, lakini hiyo ni direct. Ukija indirect ni hao wakulima wenyewe tunaongelea. Sisi wakati tunaanza hiyo 2017 tulikuwa na wakulima wasiozidi 150, lakini leo tunaongelea wakulima zaidi ya 1476. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa ajira direct na indirect tuna effect. Lakini pia nimekuambia kwamba tuna wale ambao tayari wameamua wao kwa kupitia maoni yetu waweze kusindika na kutuuzia mchuzi, na hiyo sehemu ya ajira.
Kurithisha kwamba mpo watatu na kwa jinsi ninavyoona tayari ni watu wazima. Je, ni kwa kivipi mnarithisha vizazi vyenu ili Alco iendelee vizazi na vizazi? Hiyo mpango mkakati ukoje kwenu?
Kwa hiyo sisi tunajaribu kuandaa wafanyakazi wote wawe sehemu ya familia zetu, wawe ni wafanyakazi tuliowaajiri. Tunaamini kwamba yeyote atakayekuwa amepata uelewa wa kutosha katika utengenezaji wa mvinyo, hata kama sisi tutakuwa hatupo, hiki kiwanda kinaweza kikaendelea.
Sawa sawa.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Alfred Mushaki. Yeye ni miongoni mwa wakurugenzi wa kiwanda cha Alco Vintages ambacho kinamilikiwa na wazawa kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, na ambacho kinatengeneza mvinyo. Tunazungumzia zao la zabibu kwa makao makuu ya nchi, ambayo pia ni miongoni mwa zao la kimkakati hapa nchini Tanzania. Hii ni Wekeza Tanzania. Tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank, na Azania Bank pia wana mchango wao katika kiwanda hiki na wamewawezesha Watanzania.
Sasa hivi hebu tuzungumze na watu kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambao miongoni mwa jambo ambalo wanajivunia wawekezaji hawa wazawa ni kutokana na sapoti kubwa ambao wameipata kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC. Lakini pia kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa jambo ambalo wamefanya ni kuvutia wawekezaji, lakini pia kwa kuweka vivutio mbalimbali vya kuwafanya wawekezaji wa ndani waweze kuongeza uwekezaji wao. Kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania leo TIC mmesifiwa sana kwamba mmewawezesha wawekezaji hawa wa Tanzania kuinua uwekezaji wao. Hii ikoje?
TIC kupitia cheti cha vivutio imewapa punguzo la kodi na mambo yote ambayo sio ya kodi kwa kuwasababishia kuagiza bidhaa za mtaji kutoka nje ya nchi, bidhaa ambazo zimesababisha kurahisisha uwekezaji wao. Mfano kama unavyoona mashine na hizi storage facility za zabibu hizi ambazo takriban lita 1000 hadi lita 15,000 hizi zinatolewa ushuru wa forodha wa 75%.
Kwa hiyo analipia 25% pekee.
Analipia 25% ya ushuru wa forodha pale tu anapoingiza bidhaa nje, bidhaa kutoka nje ya nchi. Pia kuna bidhaa muhimu zisizo za mtaji, mfano magari ambayo yanatumika kwenye uzalishaji wa mradi wake. Pia magari yapo kwenye orodha ya bidhaa ambazo anasamehewa 75% ya ushuru wa forodha.
Sawa sawa. Ehe, vipi kwa upande wa wawekezaji wengine kwa upande wa kanda ya kati, hasa kwenye swala la kujisajili?
Kwa wawekezaji wa kanda ya kati hususan Dodoma, ukizingatia kanda ya kati ina mikoa takribani minne, Dodoma yenyewe, Singida, Tabora na Kigoma. Mwitikio ni mkubwa tangu uwepo wa serikali ilivyohamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma pamoja na uwepo wa SGR, mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini licha ya hayo kuna gap kubwa la mahitaji ukizingatia tayari Dodoma ina takribani population ya watu milioni 3. Kwa upande wa uwekezaji wa hoteli imekuwa ni sehemu ambayo kituo cha uwekezaji tunawaasa sana Watanzania wawekeze pamoja na wageni kutoka nje ya nchi, kwa kuwa ni eneo muhimu sana ambalo linahitajika. Viwanda pia hali kadhalika, kuwepo wa viwanda kutaleta ajira kubwa na ukizingatia tayari kuna population kubwa, kwa hiyo ajira itakuwa kubwa kama ilivyo hapa Alco Vintage. Ni mdau mkubwa ambaye naye pia amesababisha kuleta ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Na huyu mfano Alco Vintage ni mmoja wa wawekezaji ambao wamerahisisha upatikanaji wa soko la zabibu, kwa sababu wakulima wanauza bidhaa moja kwa moja kutoka shambani kama raw material kwenda kwa Alco Vintage. Kwa hiyo hana tena shida ya kutafuta soko. Tangu kuwepo kwa upatikanaji wa miundombinu hapa Dodoma, miradi mingi ya uwekezaji imekuwa ni sehemu muhimu kuwekezwa, ukizingatia kuwa tayari kuna barabara ambazo zinajengwa hapa Dodoma. Ni rahisi kutoka Dar es Salaam kwa kutumia SGR pamoja na miundombinu mingine ambayo inasababisha uwekezaji imvutie. Kwa hiyo sisi kituo cha uwekezaji tunawahamasisha Watanzania wote waje kuwekeza Dodoma. Dodoma imefunguka, sio ile Dodoma ya zamani, na fursa ni kubwa ukizingatia kuwa uwepo wa mahitaji ni mkubwa wa huduma ambazo zinatakiwa ziwepo hapa Dodoma.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama ambavyo umemsikia afisa uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC anakuambia Dodoma imefunguka na Dodoma ina fursa mbalimbali za kuwekeza, na ni matumaini yangu kwamba Wekeza ya leo imekuonesha kitu tofauti na wewe kuona fursa za uwekezaji ambazo zipo, lakini umeweza kuona uwezo wetu kwa upande tunavyosema Watanzania wanamiliki kiwanda cha mvinyo kutoka Dodoma chenye uwekezaji wa thamani ya bilioni 8. Ni matumaini yangu umeelewa kwa uzuri, kwa uwanda mpana na kwa picha pana. Ndio lengo la Wekeza Tanzania kueleza fursa, lakini pia kuonesha taasisi kama kituo cha uwekezaji nchini TIC kinatoa vivutio mbalimbali kwa ajili ya wawekezaji kuwekeza, hasa kwenye masuala mazima ya kuagiza mitambo kwa punguzo la kodi na mambo mengine kama hayo. Lakini pia usisahau kuna benki yako ya kizalendo Azania Bank ambao wapo kwa ajili ya kuwawezesha wawekezaji waweze kuwekeza, na pia ni furaha kwamba wana mchango katika kiwanda hiki cha Alco Vintages ambao pia Azania Benki wamewapa mtaji, na mpaka sasa hivi tunazungumzia Watanzania wanaomiliki kiwanda kikubwa cha kutengeneza mvinyo. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania, ambapo hii leo kutoka makao makuu ya nchi nimewezeshwa vilivyo na wapiga picha Messi Fulumunuo, lakini pia Hasani Ramazani, na leo tulikuwa na producer anaitwa Dina Mariki, tukiongozwa vilivyo na mwongozaji wa wakati wote tunamzungumzia Neligwa Mugittu. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukutana site moja baada ya nyingine kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Hii ni Wekeza Tanzania, TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Benki.